Naam, katika hili swala la maadili linavyokuja kwamba Mwafrika, kwa nini? Cha kwanza mi nadhani kitu kikubwa kinachofanya kwa nini Mwafrika ameweza kuwa ni mtu pekee ambaye wanasema ni kama mhanga, kwa sababu ukiangalia Mchina, Wachina ni wengi na wameendelea sana kiteknolojia kiasi kwamba saizi Mchina anakaribia uchumi wa Marekani, na kwa takwimu zinazoonyesha ni kwamba Marekani hawezi kumfikia Mchina lakini katika uchumi. Lakini kwa nini Mchina hajabadilika sana kama Mwafrika? Mchina akija huku Afrika maisha yake ni kama alivyokuwa kule China, na huwezi kuta Mchina au Mkorea. Tunaangalia movie za Kikorea, wana maadili sana kiasi kwamba huwezi kuona sana watu wakibusiana tu ovyo ovyo hadharani katika sizoni zao, watu wakifanya mapenzi hadharani, watu wakifanya mambo ya ajabu hadharani, tofauti na sisi kwetu huku kiasi kwamba tunachukua mambo ya Kimarekani, yani tunachowaona wenzetu wale kina 50 Cent, kina nani wale, kiasilia sio Waafrika kwa sababu hawana utamaduni wa Kiafrika, kina Madonna sijui akina nani, akina Trump, kina nani. Hatukatai katika swala dunia ni kijiji, tuna uwezo wa kuigilizana, lakini ni muda sahihi sasa katika kuchukua mema na kuyaacha mabaya, kwa sababu wenzetu saizi imefikia kipindi hadi wanawapa haki watu wanaounga mapenzi ya jinsia moja. Hii tunazungumzia mashoga. Sisi hiyo sio tamaduni yetu, na kiukweli ukipata hata katika vitabu vya Mungu, katika dhambi kuu Mungu anayoichukia ni ya watu kugeuzana kinyume na maumbile. Wanasema kipindi cha Sodoma na Gomora, dhambi kuu iliyowaangamiza wale watu ni dhambi hiyo hiyo ya watu kuendana kinyume na maumbile. Naam, katika vitu hivyo ni maadili ambayo sisi kwetu tumeona nchi zingine kama Afrika Kusini na mataifa, baadhi ya mataifa ya Afrika watu wameunga mkono, kuna ndoa za jinsia moja, yani kiasi kwamba mwanaume anaoana na mwanaume, kiasi kwamba hizo ndo tunaita mmomonyoko wa maadili. Sisi huku kama Waafrika, yani maana yake tunazungumzia Watanzania, tunatakiwa tukatae hizo mila kwa sababu ni mila ambazo sio zetu, tutaharibu kizazi, tunaelekea kuharibu kizazi chetu. Naam, tukizungumzia hivyo tunakuja vitu vingine, vitu kama mavazi. Unakuta ukiangalia katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, ni rahisi sana unakutana na mtu njiani amevaa kichupi, amevaa kikaptula, yani ni binti ana maungo mazuri, Mungu kamjalia uzuri, lakini mavazi anayoyavaa hana, yani anayoangalia kina Rihanna huko wanaweka kwenye movie, yeye anayaleta katika mazingira ya kawaida, kiasi kwamba unakuta na hili linakujaje, lawama sana zinaanza. Ukiangalia hili swala lawama.